Wakati watu wawili wanafunga ndoa, mara nyingi hutamka maneno ya kiapo, na moja ya kauli nzito lakini inatamkwa kiwepesi ni mpaka kifo kitutenganishe. Kila mmoja anapotamka kauli hii huamini kuwa kifo hiki kitatokea kwa mpango wa Mungu. Lakini mara kwa mara tumekuwa tukisikia habari za wanandoa kuuana. Wakati mwingine inathibitika na wakati mwingine hukosa ushahidi wa moja kwa moja. Sasa inawezekana hujawahi kupata kisa chenye uhakika kabisa. Leo naomba nikupeleke kwenye kijiji si ndoa moja, kijiji kilichosifika kwa kuwa na wanawake wanaowapa sumu waume zao, na hawakuishia kwa waume zao tu, bali waliwapa sumu mpaka wazazi au ndugu za waume zao. Nini kilifanya wanawake hawa kuua watu wao kwa sumu? Kila kitu nimekuandalia katika video hii, na niwe muwazi kabisa, sababu zao zitakushangaza sana. Jiunge na chaneli hii kwa kusubscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Siamo Beauty Saloon and Spa ni watoaji wa huduma za ngozi, yani face and body treatment, massage, huduma zote za nywele, scrub na kusinga maharusi. Hatujaishia hapo, tunauza bidhaa zenye uwezo wa kurudisha ngozi yako katika hali nzuri bila ya madhara, na hii ni kwa wenye chunusi, madoa, sugu, kuungua na krimu kali ya ujua, michirizi, makunyanzi na matatizo yote ya ngozi. Pia tunasambaza dawa za asili zinazotibu UTI, fungus, sehemu za siri kutoa harufu mbaya, maumivu ya tumbo la hedhi, kuondoa sumu mwilini na kupunguza mafuta. Tunapatikana Buzuruga jijini Mwanza. Wasiliana nasi kwa simu namba 0717813688 au kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Siamo_Natural Spa. Wote mnakaribishwa. Ukitafuta habari za wanawake hawa kwa majina yao lazima utakosa, kwani wanafahamika zaidi kwa jina la Angels Makers, yaani watengeneza malaika. Hawakupewa jina hili kwa sababu wanafanya watu kuwa wazuri au wema kama malaika, bali wanawafanya watu kuwa malaika kwa kuwaua. Nadhani wakati huo iliaminika kuwa mtu akifa na kuwa malaika. Kama nilivyokuambia kwamba wanawake hawa wanafahamika kama Angel Makers of Nagyrév. Lilikuwa ni kundi la wanawake waliotumia sumu kuua waume zao na watu wao wa karibu katika kijiji cha Nagyrév kilichopo huko nchini Hungary kuanzia miaka 1911 mpaka miaka 1929. Katika mauaji hayo inakadiriwa watu kuanzia 40 mpaka 100 waliuawa. Mauaji haya yalichochewa na mwanamke aliyeitwa Zsuzsanna Fazekas. Kwa sasa wacha tumfahamu mwanamke huyu, kwani kisa chake ndio kitatupeleka kujua kwa nini wanawake hao waliwaua waume zao vibaya sana. Zsuzsanna alikuwa mke wa mtu aliyeitwa Gyula Fazekas, na sintofahamu ya mwanamke huyu ilianza tangu wakati anafika katika kijiji cha Nagyrév mnamo mwaka 1911, kwani alifika hapo na mume wake akatoweka na hakuwahi kupatikana tena. Wengi wanahisi mwanamke huyu alihusika na tukio la kutoweka kwa mume wake. Kama hiyo haitoshi, katika kipindi cha miaka 10, yaani kuanzia mwaka 1911 mpaka mwaka 1921, Zsuzsanna alifungwa mara 10 kwa kutoa mimba kinyume cha sheria. Lakini kwa msaada wa mahakimu waliokuwa wakisapoti utoaji wa mimba, alikuwa akiachiwa huru. Sasa kama mume wake alitoweka mwaka 1911 na mwanamke huyu alianza kutoa mimba tangu wakati huo, unaweza kuelewa kuwa alikuwa mwanamke wa aina gani. Wakati huo tamaduni walizokuwa nazo maeneo mengi huko Hungary ilikuwa ni marufuku kutoa mimba, lakini pia binti anapofikisha umri wa kuolewa, basi wazazi ndio wanamchagulia mume. Hivyo mabinti wengi waliolewa na wanaume wasiowapenda, lakini hawakuwa na namna, kwani talaka lilikuwa jambo la aibu sana. Wengi walitakiwa kuvumilia ndoa zao hata kama wanateswa na waume zao. Ilikuwa kama bahati kwa wanawake hao walio na waume wasiowapenda. Vita ya kwanza ya dunia ikaanza, na wanaume wote wasio walemavu walitakiwa kwenda vitani kuipambania nchi yao. Hivyo wanawake wengi wakabaki wenyewe nyumbani. Kwa kuwa Nagyrév ilikuwa ni kijiji kilichojitenga, mamlaka ziliona ni sehemu sahihi sana ya kuwatunza wafungwa wa kivita waliokuwa wakikamatwa katika maeneo mbalimbali ambayo Austria-Hungary walikuwa wakipambana katika vita hiyo. Kwa hiyo kijiji cha Nagyrév kilijaa vijana wengi wazuri na wa kigeni waliokamatwa na majeshi ya Austria-Hungary. Wafungwa hawa hawakuwa na usemi juu ya nini watendewe, hivyo wanawake wengi wa kijiji hicho wakaanza kutoka kimapenzi na wafungwa hawa.
Rekodi hazionyeshi ni kwa namna gani walikuwa wakifanya hivyo, ukizingatia wafungwa wengi wa kivita walikuwa wakifungiwa sehemu mbalimbali, lakini inaelezwa kuwa wanawake wengi wa kijiji hichi walikuwa wakijichagulia wapenzi na wengi walikuwa na wapenzi zaidi ya wawili. Wanawake hawa walifurahia maisha hayo kwani walikuwa na machaguo ya kutosha. Baada ya miaka michache vita ikaisha na baadhi ya wanawake waliokuwa na bahati waume zao wakarudi nyumbani wakiwa hai. Wanaume hao waliporudi, inadaiwa walipewa taarifa kuhusu tabia za wake zao, ya kwamba walikuwa na mahusiano na wafungwa wa kivita, lakini wengi hawakuamini na hata walioamini walichagua kuendelea kuishi na wake zao kama zamani. Lakini tatizo lilikuwa ni kwa wanawake, kwani hawakuwa tayari kuwa na waume zao, na hii ni kwa kuwa walishaonja mvinyo mpya. Hivyo wengi hawakupenda kuendelea na wanaume zao kama ilivyokuwa awali, ukizingatia hawakuwapenda toka mwanzo. Na hapa ndipo Suzana anapokuja kwenye picha. Kumbuka Suzana hakuwa na mume, kwani tangu anafika kijijini hapo mume wake alitoweka. Sasa mwanamke huyu akaanza kuwakusanya wanawake wengine na kuwashawishi kuanza kuwapa sumu waume zao waliorudi kutoka vitani ili wabaki huru na mali walizokuwa nazo. Inadaiwa kuwa Suzana alikuwa na ushawishi mkubwa sana kiasi kwamba wanawake wengi walianza kuwaua waume zao kwa sumu. Inadaiwa wengine walipofanya mauaji hayo hawakuishia kwa waume zao tu, kwani walianza kuwaua mpaka wazazi wao waliokuwa wazee, wakidai kwamba wamekuwa mzigo. Mauaji ya sumu yalikuwa mengi sana. Wengine waliua mpaka ndugu zao wa karibu kwa maslahi yao binafsi. Tangu Suzana afike kwenye kijiji hicho, watu zaidi ya 40 walikufa kwa sumu. Taarifa za mauaji katika kijiji hicho hazikufika katika ngazi za juu ili kufanyiwa uchunguzi, na hii ni kwa sababu inadaiwa Suzana alikuwa na ukaribu na watu wawili muhimu sana katika kijiji hicho. Wa kwanza ni daktari wa pekee wa kijiji ambaye ndiye inadaiwa alikuwa akimpa sumu mwanamke huyo iliyotumika kufanya mauaji kwa watu wasio na hatia, na wa pili ni karani ambaye alikuwa binamu yake, na huyu alihusika na masuala ya rekodi za vifo vya watu. Hivyo hawa wote wawili walisaidia sana kuficha sababu za vifo vya watu wa kijiji hicho. Kama Waswahili wanavyosema, mbio za sakafuni huishia ukingoni, na ndivyo ilivyokuwa kwa kundi la wanawake hawa. Kwa kuwa kisa hiki ni cha miaka mingi sana, kuna maelezo tofauti tofauti kuhusu namna ambavyo wanawake hawa walikamatwa. Kuna kisa cha kwanza kinachodai kuwa mmoja wa wanawake kwenye kundi hilo aliyeitwa Szabo alikamatwa akiwa kwenye mchakato wa kuwawekea sumu wageni wake wawili. Hivyo wageni hao walipotambua hilo, wakafanikisha kukamatwa kwa mwanamke huyo ambaye baada ya kuhojiwa akamtaja mwanamke mwingine anayejihusisha na matumizi ya sumu aitwaye Bukenoveski, ambaye naye baada ya kukamatwa na kuhojiwa ndipo akamtaja bosi wao Suzana. Katika kisa kingine, inadaiwa mwanafunzi mmoja wa udaktari katika mji ulio karibu na kijiji hicho aliupata mwili uliosukumwa kutoka kijiji hicho, na baada ya kuchunguza mwili huo aligundua ulikuwa na sumu nyingi sana mwilini, na hivyo akatoa taarifa na ndipo uchunguzi ukaanza. Lakini kisa cha tatu kutoka kwa mwandishi wa kitabu cha kwanza kabisa kuandika kuhusu kundi la wanawake hawa alidai kuwa watu hao waligundulika baada ya barua ya siri kutoka kwa mtu asiyejulikana kutumwa kwenda kwa mhariri wa gazeti dogo huko Hungary ikielezea wanawake kuwaua wanafamilia wao kwa sumu. Baada ya jambo hili kugundulika, mamlaka zilifika katika kijiji hicho na kufukua miili mingi ya watu, na baada ya kuichunguza kweli walikuta kiwango kikali sana cha sumu katika maiti hizo. Na hapo ndipo wanawake 34 na mwanaume mmoja walipokamatwa kwa kosa hilo. 26 kati yao walipelekwa mahakamani akiwemo Suzana, huku 8 wakihukumiwa kifo na wengine wakipewa vifungo virefu. Licha ya kisa hiki kutokea miaka mingi sana, lakini kimekuwa kikizungumzwa kadri siku zinavyozidi kwenda, na ni jambo la kushangaza kuona wanawake hawa waliwatoa uhai watu wao wa karibu kwa sababu ndogo kama hizo. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.